Shughuli yetu ndio imeanza. Wamependeza hawajapendeza? Wamependeza hawajapendeza? Haya sasa tunaenda kumleta mama mzazi jamani. Naomba wale wote ndugu wa mama mzazi wahakikishe wanampokea mama. Wakati mama anaingia tunasimama, makofi kwa wingi, vibe la kufa mtu wakati mama anaingia. Huyu ndiye aliyetuandalia shughuli jamani. DJ, naomba umlete mama na surprise. Rika dada yako, umeweza mama, umeweza shoga yako. Hey. Watajiju, iwe kwa shingo upande iweje watajiju. Tembea, tembea, tembea mama, tembea. Hey. Hey, makofi na vigelegele kwa mama jamani. Msishangae sana, mshangilieni mama. Haya, ndugu zake ungeni nyuma, mashosti zake, ndugu zake, marafiki ungeni nyuma, mumlete mama Paulo mbele. Twende. Kutunza imo jamani, kutunza imo. Hey. Imo. Usichoke shoga yangu. Imo. Hivyo hivyo. Wako wapi mama? Walijua utachemka. Hey. Umeweza. Imo jamani, kutunza imo. Twende.
Yesu amenipa kutembea hatua mbele, kama mgambo hatua mbele, sadaka gani mimi nitoe? Ona favor amenipa
Tabasamu mwanangu, una sababu ya kununa leo. Tabasamu basi. Hey. Wewe hapana chezea mama Halima wewe. Cheza pesa mjini hapa. Twende, twende. Wewe. Tamba, tamba mwanangu. Tamba usiogope. Ah. Usilie mwanangu. Yasikutoke wewe, umependeza mwanangu. Haya.
Yani kama
DJ, asante. Hebu DJ shikilia kidogo. Shikilia kidogo jamani. Ah, mnaniangusha. Mbona mchuzi? Mtoto kapendeza. Amependeza hajapendeza jamani?
Kutembea hatua mbele, kama mgambo hatua mbele, Yesu amenipa kutembea hatua mbele.
Twende. Haya, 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 haya. Mama Paulo mkampokee mtoto eh. Mama Paulo na bibi nendeni mkampokee mtoto jamani eh. Mama na bibi mkampokee mtoto. Wazazi mpokeeni mtoto, mjui Kiswahili jamani.
Yake. Mama Paulo, karibu na wageni wako, mkae kwenye meza yenu, sogeni hapo kati. Haya, asante jamani, tunaenda kuanza shughuli yetu. Shughuli yetu rasmi sasa inaanza kuanza. Naomba mwenyekiti popote ulipo. Mwinjilisti tunaye jamani hapa ndani? Mwinjilisti yupo? Kuna mtu ambaye amekuja kwa niaba ya kanisa? Tayari tunaye mzee wa kanisa jamani, tumeambiwa tunaye mama yetu. Mama yetu Salome yupo jamani, wa jina wangu, mama mwenye matashtiti yake mjini, mama mwenye mambo makubwa, mama ndiye aliyetusababishia hapo mbele jamani. Mama anaweza wezi? Mama anaweza wezi jamani? Basi kabla ya mwenyekiti kuja, naomba kwanza tufungue shughuli yetu kwa sala. Fungua kwa sala, mambo mengine yataendelea. DJ, naomba umlete mama. Naomba umlete mzee wa kanisa atufungulie kwa sala. Naomba maiki nyingine, naomba maiki nyingine tafadhali. Naomba maiki ili mama atufungulie kwa sala.
Viwe kwa kumheshimu Mungu, naomba tusimame.
Amen.
Tuombe. Mungu mtakatifu, Baba wa rehema, tunaliinua jina lako na kulitukuza. Asante Mungu kwa ajili ya wakati huu. Asante Mungu kwa ajili ya siku hii ya leo. Tazama, imekupendeza machoni pako kwa kijana wetu Paul kupata kipaimara. Asante Mungu kwa ajili ya upendo wako na baraka zako. Mungu, tunakabidhi siku hii ya leo mikononi mwako. Tunaomba ubariki chakula chote kilicho mahali hapa pamoja na vinywaji. Tunatakasa katika jina la Yesu Kristo aliye hai, tukiomba na kuamini. Amen.
Amen. Makofi na vile. DJ, naomba umlete mwenyekiti popote pale alipo. Karibu mwenyekiti.
Nainua mkono mama, kitambaa cheupe, ishara ya mapenzi mama, Ozimola, wewe na mizimola mama, wala kuna moyo, ayo ni tisa tu, kwa za pekee.
Kamati, kamati, unganeni na mwenyekiti.
Nainua mkono mama, kitambaa cheupe, ishara ya mapenzi mama, Ozimola, wewe na mizimola mama, wala kuna moyo, ayo ni tisa tu, kwa za pekee.
Kamati, unganeni na mwenyekiti. Chapu kwa haraka jamani, tunaenda na muda. Kamati, mama Alina, mbona umerudi? Unganeni na mwenyekiti kamati. Nyie mabinti vipi? Hamjijui? Kamati, kamati, kamati. Wewe.
Mama Sibola,
Wanakamati popote pale walipo. Jamani, nyie mliosimama mlangoni sio wanakamati? Nyie watu wawili sio wanakamati? Kaka unaipiga picha, wewe si mwanakamati? Wanakamati, kama unajijua ni mwanakamati, naomba uje hapa mbele. Asante DJ, asante DJ, asante. Kama unajijua wewe ni mwanakamati wa kamati hii jamani, naomba ufike hapa mbele. Kaka unayepokea kadi, wewe ni mwanakamati, karibu mbele. Wewe ndio. Kwani hujijui? Karibu mwanakamati. Haya, mwenyekiti, karibu tukaribishie wageni waalikwa tuweze kuendelea na shughuli. Watambulishe na wanakamati wako, utuambie leo umetuandalia nini. Karibu.
Asante sana MC. Bwana asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Salamu alaikum. Karibuni sana. Sasa hapa tuko kwenye sherehe ya mtoto wetu ambao mnamuona mbele yenu. Amependeza hajapendeza? Pigeni makofi sasa. Pigeni makofi. Tuko hapa kwa ajili yake, na sisi hapa ndio wanakamati ambao mnaona sherehe hii imependeza na wanakamati kama mnavyotuona hapa.
Jamani, wanakamati wamependeza hawajapendeza? Wamependeza hawajapendeza? Hey, karibu mwenyekiti.
Sasa nachowaomba tuwe utulivu, tusherehekee sherehe ya mtoto wetu, tunywe, tule. Kamati ambayo mnaiona hapa mbele yenu ndio imesababisha yote hapa kuonekana nyinyi hapa mko hapa.
Sawa sawa.
Sawa? Sasa Mungu atupe upole, Vizuri, muondoke kwa amani mpaka asubuhi, mpaka kesho.
Mwenyekiti anatuambia tukae hapa mpaka kesho. Mwenyekiti, sisi hatufiki mpaka kesho.
Mpaka kesho.
Naomba ujitambulishe mwenyekiti, utambulishe kamati yako.
Tutafika tu. Tutafika kwa nguvu za Mwenyezi Mungu.
Sawa, tutajitambulishe, tambulisha na kamati yako.
Natambulisha kamati.
Anza kujitambulisha wewe mwenyekiti.
Mimi naitwa Arbogasti A. Bitumwa.
Abogasti Mtumwa jamani.
Bitumwa sio Mtumwa.
Mitumwa.
Bitumwa ndio mwenyekiti wa kamati hii.
Naye tunaomba umpe katibu jirani yako hapo. Katibu, twende.
Asante, ninakushukuru kwa kuwa umenipa nafasi hii.
Umeona eh? Ha, makofi kwa katibu jamani. Ehe.
Asante mwenyekiti kunipa nafasi hii. Mimi naitwa Rehema Mwakikyo, ni katibu wa kamati.
Naomba umpe mama hapa. Mpe mama kwanza. Mpe mama. Ehe, atuambie na yeye alikuwa nani kwenye kamati.
Asanteni.
Ehe.
Mimi ninaitwa Selina, kwa mwanakamati ni mhazina.
Alikuwa anashika hela jamani, hela. Ehe. Haya wajumbe mjitambulishe chapchapu.
Asante sana.
Ehe.
Naitwa Rehema Jiga almaarufu Mama Ndege.
Wewe huyo. Mama Ndege.
Nilikuwa mwana kamati.
Sawa. Makofi kwa Mama Ndege jamani. Karibu dada.
Asalamu alaikum.
Alaikum salam.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kwa majina naitwa Zura Shabani, ni mjumbe wa kamati.
Asante.
Asanteni.
Zura Shabani amependeza jamani.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asalamu alaikum.
Alaikum. Twende chap chap jamani, muda.
Naitwa Jessica, nilikuwa mwanakamati.
Asante, mpe jirani yako.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Naitwa Judith Desdel, ni mwanakamati.
Ehe. Asante Judith.
Victor Nicholas, mjumbe.
Ehe. Safi Victor.
Aneti ni mjumbe.
Ehe, kaka pale mwisho.
Nipo ni mjumbe.
Amin. Jamani, mjumbe yule kama hayupo vile around hapa. Haya, DJ nitolewe na kamati, nitolee jamani.
Haleluya!
Amen.
Jamani, tumependeza hatujapendeza?
Mmependeza.
Kwa kweli napenda kufahamu kwamba hii ni sherehe ya mdogo wetu, tunaomba tusherehekee, tunywe ikiwezekana. Jamani, baada ya sherehe hii tuzunguke hapo, kama kuna wanywaji wanione mimi.
Asante. Makofi jamani. Makofi kwa mwanakamati, mwana mbambamba. Hehe. Mtaisoma leo. Wale wenzangu nani leo? Mkitoka hapa mnamuona nani? Mwenyewe. DJ naomba unitolee kamati. Hii kamati jamani inakodiwa. Hey, ukiona umefurahishwa unaikodi. Twende. Wewe baba we mama nakuona. Leo mbona umejificha mama? Hey, twende. Twende wanakamati. Hey. Asante DJ, asante. Asante DJ. Zoezi linalofuata sasa ni utambulisho. Tusianze kurushiana vidole hapa. Yule pale, yule pale, nilimuona pale, kafanyaje? Naomba aliandaliwa kwa ajili ya utambulisho. Uliandaliwa kwa ajili ya utambulisho. DJ naomba umlete aliandaliwa kwa ajili ya utambulisho. Mwanangu mzuri.
Bwana Yesu asifiwe. Napenda kumtambulisha mamangu mzazi Selina Kristo popote alipo, naomba asimame.
Mama yake mzazi. Selina, popote pale ulipo Selina unatambulishwa.
Naomba kutambulisha kaka zangu na dada zangu popote walipo, naomba wasimame.
Kaka zake na dada zake jamani. Hey, mtu mwenye madada zake mjini hapa.
Naomba nitambulishe mashemeji zangu, naomba
Mashemeji woye! Jamani, mashemeji wengine wapo.
Naomba niwatambulishe marafiki zangu wote waliokuwepo.
Marafiki popote pale mlipo. Jamani marafiki woye!
Naomba niwatambulishe majirani wote waliokuwepo.
Jamani majirani mmekumbukwa majirani. Hey.
Amen.
Umemaliza jamani. Mama naomba umalizie utambulisho ulipobaki. Mtoto ameishia hapo.
Bwana Yesu asifiwe.
Umeenda vizuri. Ila naomba niwatambulishe wote waliofika sehemu hii wote.
Makofi jamani kwa mama. Asante sana.
Asanteni.
Asante sana. Mimi naomba niwatambulishe wajomba. Wajomba popote pale mlipo, hebu simama tupunge mikono namna hii. Wajomba. Wajomba na mashangazi kama mpo. Wajomba mmegoma eh. Haya, naomba nimtambulishe wazee wa kanisa jamani, kutoka kanisa la KKKT Kitonga. Kama mpo naomba msimame kwa umoja wenu mpunge mkono. Lakini Paulo ana baba zake jamani, ana baba zake wadogo jamani. Karibuni kina baba mtupungie mkono. Paulo amesahau kumtambulisha rafiki yake ambaye ameamua kumsindikiza jamani. Sio kwamba amemchukia au vipi, hajamsindikiza vizuri, ni vile tu amepitiwa jamani. Hebu mtambulishe rafiki yako, anaitwa nani?
Anaitwa Charles.
Jamani, amemtambulisha rafiki yake, anasema anaitwa Chale. Chale, asante, tunashukuru kwa ajili ya kumsindikiza kaka yetu. Jamani, naambiwa Paulo ana watoto. Sote mimi mwenyewe nimeshangaa kama wewe. Jamani, Paulo ana watoto. Watoto wa Paulo popote pale mlipo, tunaomba muinuke. Watoto wa Paulo, oh, yeah. Jamani, Paulo ana watoto wakubwa kuliko yeye. Mimi sina majibu hapo. Atatujibu yeye mwenyewe. Jamani, kama tulikusahau kwa namna moja ama nyingine, tunaomba utusamehe. Ni kwa sababu ya utoto. Lakini naomba nimtambulishe bibi. Bibi Rema Mwakikyo. Bibi zake wote naomba tusimame kwa ujumla wetu. Bibi Bonge, nimekuona. Naomba tusimame. Bibi Bonge. Nilijua utakugaragara. Garagara bibi wewe. Hao ndio bibi zake jamani, anajitamba hapa, anajidai. Lakini anaye mama yake mdogo jamani. Mama Alima, popote pale ulipo, hebu inuka. Mama mwenye pesa zako mjini hapa wewe. Watasubiri sana. Asante sana. Jamani, kama tumekusahau kwa namna moja ama nyingine, tunaomba utusamehe. Sio kwamba tumekusahau, sio mtu muhimu, ila imetokea tu kwamba. Asante jamani, wamesahaulika watu muhimu. Paulo anatokea kwenye jumuiya. Naomba wanajumuiya mpo? Naomba kama mpo msimame. Popote ni watu muhimu sana. Haya wanajumuiya, twende.
Nimerudi tena. Yesu, nakushukuru, mengine sijui, ila mimi Bwana nimejua.
Jamani, hii ni jumuiya ya Yordani imeingia. Haya sasa. Tulisahau watu muhimu sana hao.
Bwana, nimerudi tena. Yesu, nakushukuru, mengine sijui, ila mimi Bwana nimejua umenitendea. Bwana, Bwana, nimerudi tena. Yesu, Yesu, wengine sijui.
Asante DJ, asante. Unaweza ukajiuliza kwa nini watu hao nimewaleta mbele. Hawa ni watu muhimu sana kwa huyu mtoto. Ndio wamemuongoza kwenye safari yake yote tangu alipobatizwa, wamekaa naye, wamemfundisha maneno mazuri ya Mungu mpaka ameweza kutulia na kuweza kupata kipaimara. Safari ya miaka miwili sio kazi ndogo jamani. Wapo watu wanaishia njiani. Wapo watu tupo nao hapa ni Waluteri wazuri lakini hawajapata kipaimara. Wanasubiri wapate waume kwenye ndoa ndio wapate kipaimara. Kwa hiyo watu hawa ni watu wa muhimu sana, lazima waseme neno kwa ajili ya mtoto wao. Nani atazungumza kwa niaba ya Yordani jamani? Kaka Godiwe, naomba uzungumze kwa niaba.
Bwana Yesu asifiwe. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu jioni ya leo kama familia ya jumuiya ya Yordani kuwepo mahali hapa, neema za Mungu kuwepo hapa, maana wako wengine ni wagonjwa wameshindwa kufika hapa, lakini sisi tuna kila sababu ya kuwepo hapa na kushangilia utukufu wa Mungu aliofanya kwa ajili ya kijana wetu Paulo. Kwa hiyo sote kwa pamoja ni kijana wetu, tuendelee kumuongoza katika hatua zinazompendeza Mungu na akawe kijana mzuri na wa kuigwa katika taifa, kwa maana wanasema mtoto wa mwenzio ni wako. Asanteni.
Jamani, Tumesikia maneno mazuri yanatosha kabisa. Siwezi kuongeza wala kupunguza neno. DJ, naomba uwatoe wanajumuiya. Asante DJ. DJ, asante. Sasa tunaenda kwenye kipengele cha nasaha. Naomba wale walioandaliwa kwa ajili ya kutoa nasaha kwa huyu mtoto wajiandae. Naomba walioandaliwa kwa ajili ya nasaha. Lakini kwa kutoa nasaha, walioandaliwa kwa ajili ya nasaha naomba wajiandae. Dada Salome, naomba ujiandae, utakuwa mtu wa kwanza kutoa nasaha kwa niaba ya kanisa. Lakini mama mzazi utatoa nasaha kwa niaba ya familia. Lakini nitamchagua mtu mwingine atoe nasaha kwa niaba ya majirani. Naomba DJ umlete dada Salome ili aweze kutoa nasaha kwa niaba ya kanisa. Karibu dada. Asante DJ, asante. Karibu mama.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya mtoto wetu. Mtoto wetu Paulo, miaka 2 umefundishwa, si ndio? Naomba ushike sana neno la Mungu. Kila unapokaa usiache kumwomba Mungu. Mungu ndio wa kila kitu. Hata utakapokuwa unaingia darasani, umtegemee Mungu ili Mungu akusimamie kwa kila jambo. Naona mengi umefundishwa, Mungu akutetee, akutie nguvu, ushike sana elimu. Amina.
Asante sana mama. Paulo, mama amezungumza mambo mengi lakini mimi nimekariri mawili tu. Naomba niatilie msisitizo. Mama amekwambia neno la kwanza, mshike sana Mungu. Sawa mwanangu eh? Mshike sana nani? Mungu. Huyo ndo atakayekusaidia kwenye kila jambo lako. Tayari umeshakuwa mtu mzima mwanangu. Sasa hivi ukipata shida unaenda kwenye magoti unamwambia Mungu nina shida. Kabla hujaenda kwa mama, hujaenda kwa mtu mwingine, unamwangalia nani? Mungu. Lakini la pili umeambiwa ishike sana nini? Elimu. Usimwache elimu aende zake, maana huo ndio uzima wako. Hayo ndio mambo makubwa mawili ambayo mimi nimeyakariri. Karibu mama. DJ niletee mama. DJ mlete mama. Mama karibu kwa ajili ya kutoa nasaha kwa kijana wako.
Asanteni. Mwanangu, wewe umeshakuwa sasa mtu mzima. Naomba tu umheshimu Mungu. Kila kitu utakachokuja kufanya mtangulize Mungu. Hapa ulipo umetoka kwenye giza, umeingia kwenye nuru. Wewe umebatizwa kwa mara ya pili. Umebatizwa mara ya kwanza, sasa hivi hii ubatizo wa mara ya pili. Umeshakuwa kijana. Naomba tu kwenye mambo yako yote usimwache Mungu, heshima na Mungu ndio kitu cha msingi. Asanteni.
Asante mama. Paulo, nimemsikia mama. Asante DJ, asante. Paulo, mama ameongea mambo mengi lakini pia nimekariri mawili. La kwanza amesema umetoka kwenye giza umeingia kwenye nuru. Yaani wewe sasa hivi ukitenda dhambi, dhambi yako Mungu anaiandika, sawa eh? Usijiingize kwenye makundi. Mheshimu Mungu, muogope Mungu, mpende sana. Lakini la pili anataka uwe na heshima na nidhamu, sawa eh? Waheshimu wakubwa, waheshimu wadogo. Sawa mwanangu eh? Asante. Naomba jirani mmoja aje kwa niaba ya jirani. Majirani aje atoe usia kwa mtoto wetu. Naomba majirani mmoja wapo ajitoe aje atoe usia kwa ajili ya kijana wetu. DJ mlete jirani mmoja. Bibi Rehema, popote ulipo. Rehema Mwakikyo karibu. Bibi Rehema Mwakikyo, tunaomba uje utoe nasaha kwa
Jamani, kwanza napenda kuwashukuru watu wote mliotuitikia katika shughuli ya mjukuu wangu kwa upendo wenu. Mungu aendelee kuwabariki na umoja wenu.
Na udugu wetu uendelee hivi hivi. La pili, narudi kwa mjukuu wangu Paulo. Paulo, nakusihi, umefundishwa mafundisho kipaimara miaka miwili, na imani umepata chakula cha kiroho, uweze ukakitumie mitaani, sehemu za shule, maeneo yote. Hiyo ni silaha uliopewa. Umesikia mjukuu wangu? Kwa hiyo nakuomba, yani usije ukaacha mafundisho uliyofundishwa ukaenda ukakengeuka. Sawa baba? Hilo tu, kazana kuwa endelea na kanisa. Sio kwamba umemaliza leo basi na kanisani usiende. Inatakiwa uende kanisani mjukuu wangu, umpende Mungu wako, hudhuria mahudhurio yote ya kanisani. Sawa babu? Na elimu nayo usiache. Makundi achana nayo. Nimemaliza.
Asante bibi. DJ mtoe huyu bibi kwanza. DJ asante. Asante. We, nani Paulo? Bibi ameongea mengi sana. Lakini mimi nimekariri mengine mawili tu. La kwanza, usiache kwenda kanisani, leo sio mwisho. Sawa eh? Lakini la pili, na yeye amesisitiza kwa habari ya elimu. Usiache elimu, usimuache Mungu. Haya, kwa niaba ya jumuiya, naomba DJ niletee mtu mmoja kwa niaba ya jumuiya kwa ajili ya kutoa nasaha kwa mtoto wetu. Wakati huyo anaingia, bibi anatoka. Kwa niaba ya jumuiya. Asante DJ, asante.
Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri mengi yameshasemwa. Yale uliofundishwa kanisani tunaomba ukayazingatie. Kuhudhuria jumuiya kama ulivyokuwa unahudhuria mwanzoni, kuhudhuria ibada kama ulivyokuwa unahudhuria mwanzoni. Hakuna mengi ya zaidi ya hayo. Mungu akabariki.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Majina yangu au jina langu naitwa Humphrey Karuna Mtegeki, ni kaka wa Paulo, lakini nina mambo mawili kutoka pia kwenye neno la Mungu, yako ambayo yamezungumzwa mahali hapa na yanahusiana pia na neno la Mungu. Kwanza neno la Mungu kutoka Ayubu 22 mstari wa 21, pia na Zaburi 32 mstari wa 8. Neno la Mungu linasema Ayubu 22 mstari wa 21 kwamba mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Kwa hiyo katika yote ambayo yamezungumzwa mahali hapa, tunaona kwamba swala la kumjua Mungu liko katika neno, kwamba yale ambayo umeyafundishwa mafundisho sio sika na kwamba ni mwisho, kwamba ndio mwisho wa kujifunza. Hapana, unahitajika kuendelea kujifunza kila itwapo leo, ndivyo Mungu anavyohitaji. Na ukifanya hivyo sawa sawa na neno la Mungu linavyosema kwamba utakuwa na amani it means unapokuwa na amani ndivyo yale mema ambayo unayatamani kuona kwamba unafanikiwa kielimu, unafanikiwa katika hatua tofauti tofauti, ndipo utakapoona. Na ukimkaribisha Mungu ahusike kwenye maisha yako, basi anasema atakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea katika kila hatua, sawa na Zaburi 32 mstari wa 8. Mungu akubariki sana, azidi kukuatamia. Amen.
Asante DJ, hebu mtoe kidogo kaka kwanza.
Simba wa Yuda ananguruma, Simba.
Asante DJ, asante. Kumbe nisingempa kaka nafasi, Paulo ungepoteza kitu kikubwa sana. Sawa eh? Kaka amesema mjue sana Mungu ili uwe na amani. Soma Ayubu 21:22 unakutana na hicho kitu kaka amefanya nini? Amesema. Maanake anatamani umjue sana Mungu ili uwe na amani. Hii dunia usipokuwa na amani hakuna chochote utakachokifanya. Amani ndio kila kitu kwenye maisha yako. Usihangaike kuitafuta amani kwenye pesa mwanangu. Usihangaike kuitafuta amani huko duniani. Itafute amani kupitia neno la Mungu. Mungu atakupa amani iliyo ya kweli. Wanadamu hawa watakupa amani za kawaida na kuna wakati wanaweza kukufanya ukakosa amani. Asante kaka kwa maneno mazuri sana, Mungu akubariki. DJ, naomba sasa unipigie nyimbo moja kali watu wacheze. Wakati huo naomba vinywaji visambazwe.
Tunaenda kugonga champagne. Wale walioandaliwa kwa ajili ya kufungua champagne wajiandae. DJ niletee wageni waalikwa.
Nabii Eliya.
Wahaya wananijua jamani. Wahaya wananijua. Wameniandalia kawimbo kangu jamani. Ah, hey. Salome na mimi nimo wewe. Hey. Wahaya sasa. We, wapi mama Aloni wewe? Nimekuona shoga. Twende. Haya. Ah. Ah. Hebu nipe zile za kinyumbani zile. Leta nikupokee mtoto wewe. Nipe zile za kinyumbani zile. Haya. Ehe, ehe. We, kutunza hivyo jamani. Kutunza hivyo. Watoto wa Kihaya wamecharuka sasa. Hey. Hey. Twende, twende shoga. Twende. Ah, ah, hey. Nakuona waitu. Hey, jamani wamecharuka. Hey, twende. DJ asante. Mapenzi yao tena saizi. Hey, DJ asante. Wenye wivu wa jinyonge. Jamani Wahaya oye! Wahaya oye! Chezea Wahaya wewe. Mwenye wivu wa jinyonge. Hey. Ah, wewe watoto wazuri hao wamejipanga. Mbona kama kishada? Mnaenda kama vishada vile. Ah, hey. Haujatubariki hizo, hatujafika lini hizo eh? Hebu Bwana. Jamani, champagne yetu hii ni non alcohol, haina kilevi. Usiogope kutumia. Kama wewe ni mchungaji kama mimi MC Salome, unaweza kunywa. Kaka relax, kunywa tu. Upo na mchungaji hapa, siwezi kukunywesha kilevi wewe. Kunywa, relax, kunywa hiyo champagne bila shaka jamani. Na shughuli yetu imeshaombewa vizuri, tutumie vinywaji kwa amani kabisa, tusiwe na shaka. Tunajiandaa kuja kugonga tosti jamani na watoto wetu hapa mbele. DJ utaweka mziki mzuri, watu wapite wanagonga chap kwa haraka. Wakati huo tunaendelea na jambo lingine, tunaenda kuingia kwenye zoezi la keki. Chap kwa haraka. DJ naomba walete wazazi kwa ajili ya kugonga tosti. Baada ya hapo na wageni waalikwa tutagonga tosti, tutaenda kukaa, tunaingia kwenye zoezi la keki. Twende chap kwa haraka ili tumalize shughuli yetu haraka. DJ walete wazazi na wageni waalikwa.
I sing for you, mama. Popote nilipo mama, unasema ni moyo wangu kwenye mazito na magumu, usia wako ndo ngao yangu. Pengine kijirani kipatacho ni fungu langu. Ulisema narudi utoto, moyo unaniwaka moto, jinsi ulivyoniendo sikuwa ukanilinda kama mboni yangu. Hata kama nikisema labda nikushukuru, pesa na mabonge bado, hata nijenge nyumba mithili ya Ikulu, ufike upendo wako bado.
Paulo, hauna cha kuvimba mama. Hauna cha kuvimba huyu dada.
Hata kama nikisema labda nikushukuru, pesa na mabonge bado, hata nijenge nyumba mithili ya Ikulu, ufike upendo wako tayari udhalilike huruma yako Baba, ukanyage miba nipite huruma yako Baba, chini na njaa imenishika huruma yako Baba, ukanyage miba nipite huruma yako Baba.
Jamani, chap kwa haraka tugonge.
I sing for you, Mama. Nakuwaza kunistiri mwana wakupendwa sana, walivumilia mema walipotukapo walokataliwa na milango kufungiwa, nyumbani kutimuliwa, na mali kudhulumiwa. Bado hata kama nikisema labda nikushukuru, pesa na mabonge bado, hata nijenge nyumba mithili ya Ikulu, ufike upendo wako bado, hata kama
DJ walete upendo anatunza mzazi.
Kishindo cha wakubwa, kimbiza washami. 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 Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu?
Cheza pesa mjini hapa. Mwenyekiti anatunza.
Amenitengeneza huyu baba, amenitengeneza huyu baba, amenibadilisha, amenitengeneza huyu baba, amenitengeneza huyu baba. Jana nililia mwenzio, amenitengeneza huyu baba. Jana niliteswa sana, amenitengeneza huyu baba, amenibadilisha.
Sakina anajiandaa. Sakina unajiandaa.
Acheni muone utamu wa Yesu we. Mama we, onjeni utamu wa Yesu we. Mwenzenu nimeonja utamu wa Yesu we. Usione nina raha, nimeonja utamu wa Yesu we. Si kama nimechanganyikiwa, bali ni utamu wa Yesu we. Kama sijarukwa na akili, bali utamu wa Yesu we. Utamu we, nimeonja utamu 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 we. Utamu wa Yesu we. Utamu wa Yesu we.
DJ asante. Sakina. Sakina ndio wewe. Pokeeni zawadi tafadhali. Hapo hapo mnaunganisha kumtunza na mama jamani. Hapo hapo unganisha. Mama kaa. Kaa wenzako wakutunze. Kaa hapo mama. Haya, mama ndio huyo jamani.